Katika kipindi hiki kimbunga Hidaya kinaendelea kuimarika zaidi huku kasi ya upepo ikiongezeka hadi kufikia kilomita 130 kwa saa. Mbali na kimbunga hicho, TMA imesema mfumo wa hali ya hewa unaathiriwa kwa kuwapo kwa vipindi vya mvua, upepo mkali pia nao unaathiri zaidi eneo la pwani. Uwepo wa kimbunga Hidaya karibuni na pwani ya nchi yetu unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo mengine ya jirani. Pia kutakuwa na ongezeko la mvua na upepo mkali unaoambatana na mawimbi makubwa baharini na kusambaa katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani kuelekea kuanzia kesho Mei 4 hadi Mei 6, 2024. Taarifa kuhusu matarajio ya kimbunga Hidaya zilianza kutolewa jana Alhamisi Mei 2, 2024 na TMA ilisema kingekuwa na nguvu ya kati umbali wa kilomita 506 mashariki mwa pwani ya Mtwara. TMA ilitaja mikoa hiyo inaweza kukumbwa na kimbunga hicho kuwa ni Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo mengine ya jirani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mwenendo wa mfumo wa hali ya hewa bandarini ulionyesha uwezekano wa kimbunga hicho kusogea karibu na pwani ya Tanzania kuanzia usiku wa Mei 6, 2024 na kuendelea hadi Mei 6, 2024. Kimbunga hicho kinatazamiwa kuwa kikubwa zaidi kuwahi kutokea nchini. Aidha, TMA imewashauri wananchi katika maeneo tajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali bandarini kuchukua tahadhari na kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri na tahadhari kutoka kwa mamlaka hiyo. Mimi ni Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.